Much to our viewers. This is a blessed Sunday, a Sunday that we are privileged to have three professors from a Baptist Seminary, a church in Uganda, where Reverend Thomas Odari has been taking his studies, and we are going to be blessed with them in this service. And I know you who is viewing in this television, you are going to be blessed with them. Before they come to share whatever they have, may I take this opportunity just to welcome Reverend Thomas Odari to say a word and to welcome our professors. Welcome, Reverend.
Thank you. Thomas Odari, pastor of this church, Bible Restoration, Ukura. I started in Uganda Baptist Seminary. I joined Uganda Baptist Seminary in 2008. I completed this year. When I joined, I took a certificate in theology. I finished and I took also diploma in theology and advanced diploma. Then I went back to finish my degree this year. I'm happy to have my professors, especially Dean of Students. The time I joined, he was there and is still there up to date. And today they came to follow up and to see what I'm doing in this nation and in this sub-county and this sub-county. And I thank God because they are here with us. Viewers, I just want to appreciate what that seminary did in my life. It helps to apply the word of God in the right way. And I'm here with my Dean of Students from Uganda Baptist Seminary. He will say his name. And I know you're going to be blessed because they are going also to share with us the word of God. God bless you as you continue viewing.
Thank you very much, viewers, and Reverend Odari Thomas and the moderator of today for this opportunity. I want to thank you for honoring us and inviting us to come and be able to speak for these few days at this church. I know it's not my first time to be here. Several years ago, before COVID, I was here for about 2 or 3 or 4 times for marriage conferences, and it was a very wonderful time with me. And this time I've come with two professors from Uganda Baptist Seminary near me here. I have these two gentlemen I've been traveling with, and I'm doing a lot of discipleship in them. So we are very glad to be here together, and we hope we shall do what God has brought us here for. We are all prepared. Thank you very much. I will allow each one of them to say something basing on our invitation. Thank you, thank you.
It's a privilege to be here to visit our former student, Thomas Odari. He was one of the top students at the seminary, and we saw his heart was on ministry. So this is my first time to come here, but what I've seen so far shows that he really loves God, he loves his word, and he loves his people. His heart is in the lives of people. He wants to help people to know God. And we thank God for him, and we pray that God may continue blessing him and giving him the courage to serve. Thank you.
Greetings to all of you. Really excited that we can come to this place in Kenya, in Ukura, Bible Way Restoration Church. So thankful for our brother, apart from just being a student, but he's a brother. And we are grateful that he is replicating what he has learned. Many times that is the biggest challenge we have with students, that when you visit the ground, there is a big difference, there is a big divide with what they learned and what they are practicing. But I want to thank God for Pastor Odari, that is even open to invite us. Most of them are even not open to invite us. But we thank God that we were even able to interact with the church members and see their love for their pastor. You really can just see this by observation. You sit down, you see the love, you see the response, you see their obedience, you see their submission unto the Lord. I've seen humility in this gentleman, and I believe he's doing great work for the Lord.
And we were here from yesterday. We did a training on home cells. They were given some marks in sermon preparation. And we had today, Sunday, to deal with marriage. And they had a sermon on the characteristics of a godly leader. We are so thankful. I want to challenge you that viewers, you continue to watch, continue to love the word of the Lord, and continue to love this church. Thank you. I'm called Pastor Senyonjo James Okurut. I come from Jinja. For those who are there and know a church called Akasha Community Church in Jinja. That's where I'm one of the elders and pastor there.
My name is Robert Masereka, a teacher to be Baptist Seminary. God bless you.
And we are just about to be blessed by one of our professors. And stay put and you'll be blessed. Thank you.
Everyone to appreciate your wife.
Nataka kila mume ashukuru mke wake.
You tell her all the most wonderful words that you have heard of.
Maonyera makhuwa malayi kose kuwawulirako.
Begin.
Mwambie mambo mazuri ambayo
Begin, begin, begin.
Anza.
Begin, begin.
Anza.
Hello, hello, you come closer.
Nasema mwanze, songaneni karibu.
Begin to talk.
Anza kuongea. Karibu, karibu.
You even hold her hand. Hold her hand.
Mshike, mshike, mshike na muongee.
Hold her hand and talk.
Ongeeni kama mmeshikana.
Hold her hand and talk.
Ongeeni kama mmeshikana.
Hold her.
Ambia mke wako, mume wako maneno matamu matamu.
Appreciate, appreciate Baba. Appreciate women.
Mshike, usimuongee kama uko na ni mlima iko katikati. Mshike, mwambie maneno. Alo mrami enda basi.
Look at the eyes.
Mwenje. Mwenje muoni.
Don't look at us. Mama, you are the one starting.
Mama
Tell him why you love him. Tell him, thank him for loving you.
Dire shinga
Thank you for the worship. Thank you for
everything. Shinga mwikayakayanga.
Kutumikia katika kila hali na kufika umbali huu ambao tumefika. Hakika wewe ni mwanaume bora katika maisha yangu.
You also appreciate her. That is the most, all those words in Swahili.
Mwambie maneno mazuri pia wewe mshukuru.
The best words in Swahili you have ever heard.
Naomba shinga wenyewe kwa.
Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya huyu mke wangu. Nakumbuka ni miaka 10 na zaidi ya 10 tulipooana. Nataka kushukuru kwa sababu umekuwa mpenzi wangu, umenilinda. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa chini katika ugonjwa, lakini haukuniacha. Kwa hivyo nataka kushukuru sana. Wakati mwingine tuko nayo hatuna, lakini bado tunapendana. Kwa hivyo asante hata kwa sababu wakati mwingine unajua mimi nililelewa katika jamii ya wake wengi. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa sababu umeendelea kuniombea na mimi nimeendelea kukupenda. Nataka nivunje, tunapoendelea kupambana na kuomba tuvunje kila milango yote na madirisha yote ya jamii ya Odera. Asante kwa kunipenda na Mungu akubariki.
Amen. If she's a fruit, what fruit is she? If she's a fruit, what fruit is she?
Gari yeye ni tunda, ni tunda la aina gani? Kama yeye ni tunda.
If she's a fruit, which fruit is she? If he's a fruit, what fruit is
Tunda hilo ni tunda gani?
Pineapple. Pineapple and apple. Oh. She loves pineapple.
Shinana.
So it's sweet like a pineapple. Yeah, is and sweet like an apple.
Nomunulu shinga inanasi.
Eh? Okay, praise the Lord. Here we are starting with the man. Tell him all the sweet things, all the sweet words.
Mwambie maneno matamu yote, yote, yote.
Tie the eyes.
Glorious,
Nomuwenga mmoni.
nakupenda sana, wewe ni wa baraka kwangu, umesimama nami na kunichukua kama mume wako. Wakati wengi walipotumika haukusonga mbali na mimi, ulizidi kunipenda na kupenda na kuenzi. Wewe ni tunda la amani ya moyo wangu, nitaishi kukupenda mpaka Yesu atakaporejea.
Mama, if she's a fruit, what fruit is she?
Kali ni litunda, yeye ni tunda aina gani yenye unapenda? Tunda gani?
Rashid.
Passion fruit. You just drink her, eh? Ah, Mama, you hear?
Passion.
You are like passion fruit.
Ewe neri tunda ya passion. Sweet ya.
Hey, he has corrected him that it is sweet.
Oh, hiyo tunda inaita ishituti.
Yes, Mama, we are ready for you.
Mume wangu, nakupenda kwa kunichagua kuwa mke wako. Kwa miaka hii tumekaa pamoja, umekuwa mvumilivu na umekuwa kila wakati unanificha udhaifu wangu, hujanifunua uchi wangu, umekuwa nami na umenijali, umenishughulikia kwa kila hali nimehitaji msaada wako.
Ongea hao wasikie ubaya hao hao.
Mungu akubariki na endelee kututendea.
If this one is a fruit, what fruit is this?
Kama hili lingekuwa tunda, ingekuwa tunda gani la moyo wako?
Machungwa.
Mchungwa.
Ichungwa.
Ah, now we come to. Let's start with Mama. Let's start with
Mama.
Let's listen. Yes, Mama.
Mama kwanza.
Hold the hands and look at him directly in the eyes.
Mwenge mmoni kumoni. Indolelo kundolelo.
Sweetheart, you are so good. I love you so much. I cherish you. You make me happy. You make me admire just being with you every time. I love you so much and pray for you. May God just continue blessing you and give you more life to continue living with me. God bless you so much.
If it's a fruit, what fruit?
And if you were a fruit, you could be a banana.
Kali ni litunda. Ndizi, ndizi.
What is this one now? It's your time.
A banana can be eaten when ripe, and it can also be eaten when raw.
Unaweza liwa kama umeiva, hata hujaiva na kukula.
Uh-huh. Darling, I love you. I cherish you. You are the lily of my heart. You are the apple of my eye.
Haya.
You are the tomato in my life. You spice my life.
Inyanya yobulamu bwange.
Wewe achana.
Yongeza, yongeza, yongeza.
You spice my life. And you give me what any other woman cannot give me.
And if she's a tomato.
My tomato.
Inyanya.
Amina.
Nyanya.
Amina. My friends,
Rafiki zangu, nataka msikilize.
I want you to listen. Marriage can be sweet.
Ndoa inaweza kuwa tamu,
Marriage can be good
ndoa inaweza kuwa nzuri,
if we continue saying these words to our partners.
tukiendelea kuongea na kuneneana maneno haya kwa wapenzi wetu.
But these words have died in our mouth.
Lakini haya maneno yamekufa katika midomo yetu.
When did you know, if I ask, when did you last say to your wife that I love you?
Nikikuuliza ni mara yako ya mwisho lini uliambia mke wako ama mume wako nakupenda?
That is not God's desire for our marriages.
Hilo silo penzi la Mungu katika ndoa zetu.
I want to tell you that when God saw Adam was lonely,
Nataka kuambia wakati Mungu aliona Adamu yuko peke yake,
he saw that Adam didn't have someone who was going to appreciate him.
aliona kwamba Adamu hana mtu wa kumshukuru.
He didn't bring a wife to be a sex machine.
Hakuleta mke awe mashine ile ya tendo la ndoa.
He didn't bring a woman to be a slave.
Hakuleta mke kuwa mjakazi.
He brought a wife to be a suitable, I want you to mark that word, suitable companion.
Alileta mke awe ni
I don't know whether you can read that word well. Suitable. But Swahili Biblia anasema namna gani?
suitable, ni kitu kizuri, si kweli?
Suitable.
Nzuri,
Sio kizuri, not just kizuri. Not kizuri.
Kinachofaa, afaaye.
Yes, to be a companion.
Alileta mke awe mtu afaaye kwa mume.
God is design.
Kwa hivyo Mungu akafanya, akatenda
Even in creation,
hata katika uumbaji.
he desired that man has somebody that they can make companionship,
Ilimpendeza kwamba mwanaume awe na mtu amfaaye,
a friendship.
urafiki wa karibu.
Some of us are married, but we are not friends.
Wengine wetu tumeoana lakini sio rafiki.
Some of us are married to our people, but we are not friends.
Wengine wetu tumeoleka kwa watu wetu lakini sisi sio rafiki.
What do friends do?
Rafiki hufanya nini?
Friends talk.
Rafiki hunena, huongea.
Friends chat.
Rafiki huongeleshana.
Friends play.
Rafiki hucheza.
Friends encourage one another.
Rafiki huhimizana.
But we are married, but we are even not friends.
Lakini tumeoana, lakini sisi sio rafiki.
Some of us are just having women for children, child production only.
Wengine wetu tuko tuna wake kuzaa watoto peke yake.
You even don't have friendship with your children.
Hauna hata urafiki na watoto wako.
Some of us are husbands that when the wife hears of you coming, she's now scared that you are going to cause instability. There was peace, but now there's going to be instability.
Wengine wetu ni waume, lakini wake wetu wakisikia kwamba tunarejea wanakosa amani. Kumekuwa na amani, lakini unakuja kusababisha amani itoweke
Because we are not friends.
kwa sababu sisi sio rafiki.
Some of us men, we want to just come back. You come back and just go quickly to bed. You don't have time to talk to your wife.
Wengine wetu waume unataka kuingia tu haraka na unataka kuingia malazini, hauongeleshi mke wako.
Your children have never seen you just sitting there and chatting.
Watoto wako hawajawaona mkikaa tu pale mkiongeleshana.
When God started this relationship and fellowship,
Wakati Mungu alianzisha ushirika huu na urafiki huu,
before the fall,
kabla ya mwanguko,
God used to commune with Adam.
Mungu alikuwa ananeneana na Adamu.
He used to come at the cool of the day and they would commune with one another.
Alikuwa anakujia Adamu na wangeongeleshana mmoja kwa mwingine.
So God turned that communion that Adam used to have and gave that communion now to a wife that you have received.
Kwa hivyo Mungu akabadilisha ule ushirika ambao Adamu alikuwa nao na Mungu ukawe sasa Adamu na mke wake, mume na mke.
That is why marriage and the church are a picture of what God has created. That in heaven we are not going to have marriage, but while we are here in earth, we are going to commune with one another.
Kwa hivyo ndoa na kanisa ni ishara kwa kile Mungu ambaye ameumba, na tukienda mbinguni hakutakuwa na mambo ya ndoa, lakini hapa duniani kuna uhusiano wa kindoa.
That is why when they say, husband, love your wife as Christ loved the church,
Kwa hivyo wakisema kwamba Bwana mpende mke wako kama vile Kristo apendavyo kanisa,
he's desiring that man, you have communion with your wife.
anatamani kwamba mume uwe na ushirika na mke wako.
Why did we come here today, Sunday?
Kwa nini tumekuja hapa Jumapili?
We have come to commune with who?
Tumekuja kushirikiana ama kuwa na ushirika na nani?
Jesus Christ.
Na Yesu Kristo.
Every morning, every afternoon, who do we have communion with?
Kila asubuhi, kila mchana tuna ushirika na nani?
With Jesus Christ.
Na Yesu Kristo.
When we do Bible study, we are having communion with who?
Tukitazama maandiko katika Biblia tuna ushirika na nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Husband, is that how you're having communion with your wife?
Waume, hivyo ndivyo unavyokuwa na ushirika na mke wako.
Do you love your wife that much?
Unampenda mke wako kwa kiwango hicho
That if you are at work, when it comes to 4:30, you just want to close to go and meet your friend.
kwamba ukiwa kazini na imefika saa 10:30 unataka kukimbia mbio ufike nyumbani ukutane na rafiki yako.
If you are a man at one office, you tell him, it is coming to 10 minutes past 5. I don't have time. I must go and see my wife.
Kama ni mwanaume uko ofisini, unaambia wale wateja wako kwamba ni dakika kama 10 kufika saa 11, sina muda, naenda nyumbani nikutane na mke wangu.
Because you're thinking about your wife.
Kwa sababu unamfikiria mke wako,
Because you love to hear the good words from your wife.
kwa sababu unapenda kusikia maneno mazuri yanayofaa kutoka kwa mke wako.
If you have children, you want to relate with your children.
Ukiwa na watoto unataka uwe na ushirika na watoto.
But most men,
Lakini waume wengi
after we finish work at 5,
baada ya kazi saa 11
we are looking for friends.
tunaanza kuangalia marafiki.
We are going. How many men love football here like me?
Wanaume wangapi wanapenda soka, mpira, mchezo wa soka?
Manchester United, Arsenal, Liverpool, Chelsea.
Tuko hapa kwa wingi. Chelsea, Arsenal, Man U.
Chelsea. You find a married man
Unapata mwanaume aliye katika ndoa
is arguing with 15-year-olds.
anagombana na mtoto ama kijana wa miaka 15.
For us, Man United, we are going to buy this one. We are going to buy this one. We are going to buy this one.
Sisi Man U, hii ni yetu.
For us, Man United, arguing with 15-year-olds, 17-year-olds.
Sisi Man U. Unapingana na kijana wa miaka 15 juu ya kandanda.
And we can easily watch a match for 2 hours and 30 minutes.
Na tunaweza tukatazama mpira lisali moja na nusu,
And we give it all attention.
na tunatazama kwa umakini wote.
You want to susu, but 45 minutes you cannot even, because you are scared your team, they are going to score your team.
Una haja lakini huwezi ukaenda haja ndogo kwa sababu umeogopa, umefinyilia.
45 minutes, you are like this.
Wafunge tu kama huko.
How many of you can sit and chat with your wife for 45 minutes?
Wangapi wanaweza wakakaa na
45 minutes.
wakasiliana, wakaongeleshana na mke wake dakika 45,
And you give it all the concentration like you give football.
na unazima yote, unapatiana mtazamo vile unavyopeana kwa kandanda.
When you're at home and they are speaking to you, you are like, huh? Huh?
Ukiwa nyumbani wanakuongelesha, ulisema nini?
Understand? What did you say? What did you say? Their attention is not at home.
Hata ule umakini sio nyumbani.
Where do you normally put your attention, men? Tell me.
Wewe huwa unakuwa na mtazamo wako wapi ukiwa nyumbani?
Wives, am I lying? You have to speak to him like 3 times for him to hear.
Wake walio hapa nadanganya mpaka uongee mara tatu ndio akusikilize.
Where do you normally put your concentration?
Huwa wewe unafikiria nini? Mawazo yako yako wapi?
Men, we need to change.
Wanaume lazima tubadilike.
If your wife is speaking to you, this is your wife.
Kama mke wako anakuongelesha, huyu ni mke wako,
It's not a woman. It's not any woman.
sio bibi,
It's your wife.
ni mke wako,
It's your wife.
ni mke wako.
Some of us here have administrators that are women, but we listen to them more than our wives.
Wengine hapa kazini tuko na wasimamizi ambao ni wanawake, tunawasujudia kuliko hata kusikiliza wake wetu.
Husbands, I'm starting with you because you are the head.
Wanaume, naanza nanyi kwa sababu nyinyi ndiyo vichwa.
So don't say, why is this gay gentleman starting with us? I've started with you because you are the head.
Kwa hivyo usiseme mbona nimeanza nanyi, nimeanza na nyinyi kwa sababu nyinyi ndio vichwa.
You make the home to be what you want it to be, the man.
Fanya boma liwe vile unavyotaka liwe kama mwanaume.
Yes, that's the truth. You men don't know that. But it starts with the husband.
Ndiyo. Inaanza na mume. So thank you, our viewers. You've been just listening to wonderful and blessed preachers, our professors. In the second service, we've also been blessed by our professor who just dealt with issues to do with marriage. And I want to believe this is the Bible Way Restoration Church. And if you want to find us, if you're coming from Mumias, you can come Mumias, Kisumu Road. When you reach Sabatia, you can take the road to Bukura and you will find a church, the Bible Way Restoration Church. To our viewers who want to connect to us from Kakamega, Shibuli, Bukura Road, when you reach Bukura, you travel down and you will meet a church, the Bible Way Restoration Church. This is a place where lives are changed. This is a place where people meet Jesus. And I know our viewers also want to stand with our programs. There, when you can see our pay bill, our Lipa na M-Pesa pay bill is 40 21 847. I'll repeat so that you don't miss. It is 4021847. If you want to stand with us, you can use that pay bill to stand with our programs, Thanksgiving projects, and I know you will be blessed. Our services start at 8:30 a.m. In the morning. They run up to 10:30, and then from 10:30 up to 1, we have our second service. Welcome all, and I know you will always be blessed. Thank you, and God bless you.